Ardhu Palestine fiha Bait al-Maqdis, kuna Bait al-Maqdis ambayo ni risala min rasaili al-Islam wa tauhid, imebeba risala ya Uislamu na risala ya tauhid. Ndio maana ula al-qiblatayn fi al-Islam fi Bait al-Maqdis. Risala ya Uislamu kwanza imepitia kwamba swala tunayoiswali tuliyofaradhishiwa na Allah Jalla Jalalu, kibla chake cha kwanza kilikuwa nahwa Bait al-Maqdis, kuelekea katika Bait al-Maqdis. Na mengine na mengine mengi ayuha almuslimun yanayofanya hii Bait al-Maqdis ikawa ni ardhi iliyo na umuhimu mkubwa na fadhail na manzila na shaan kwa Waislamu, kutokamana na yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewatajia Waislamu kuhusiana na ardhi hii, na kadhalika Mtume sallallahu rabbi wa salamu alayhi akawakumbusha wafuasi wake sisi atba'u nabii sallallahu alayhi wasallam kuhusu hadha almakan almutahhar, hadhihi albuq'a at-tayyiba, hadhihi al-ardh almuqaddasa. Allah Subhanahu wa Ta'ala katuelezea ndani ya Qur'an. Ndio maana walioelewa umuhimu wa ardhi hii, siku walipoiona kwamba ni ardhi ambayo ni tukufu, lakini imekuja kuingia katika mikono ya watu wasiofaa kuibeba ardhi ile, walisimama imara ili kuikomboa. Na ndio ardhi ambayo Allah Jalla Jalalu akampa Nabii Musa alayhi salam wahi, ende katika ardhi hiyo akaikomboe, udkhulu al-ardha al-muqaddasa allati kataba Allahu lakum. Na ndio ardhi ambayo baadaye akaja Yusha bin Nun, nabi min anbiya'i bani Israil, akaja faharraraha min aidi aljabbarin wat-taghin, akaja akaikomboa ardhi al-muqaddasa. Yusha bin Nun aliyekuja baada ya Musa alayhi salam kaikomboa ardhi ya Bait al-Maqdis kutokamana na mikono ya jababira, mikono ya tawaghit, mikono ya dhalama, kaja akaikomboa na yeye na jeshi lake. Baada ya hapo ikarudi tena katika ardhi, katika mikono ya adh-dhalama na mikono ya aljababira. Akaja baadaye Daud alayhi salam pamoja na Talut, wao na jeshi lao wakaja wakaikomboa tena ardhi al-muqaddasa Bait al-Maqdis kutokamana na mikono ya Jalut, yeye na jeshi lake potofu. Baadaye zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam pia ilipokuwa ardhi al-muqaddasa, ilipokuwa Bait al-Maqdis fi aidi al-kafara, aidi al-mushrikin, akasimama Umar ibn al-Khattab katika ukhalifa wake, katika utawala wake, ikakombolewa Bait al-Maqdis. Wakatoa jamaa kule sharti ya kupeana mkono wa masjid, wa kupeana ufunguo wa Masjid al-Aqsa, kwamba sharti lake ni kwamba aje mwenyewe khalifatu al-muslimin, aje mwenyewe amirul muslimin Umar ibn al-Khattab, aje pale Bait al-Maqdis wamkabidhi wao wenyewe ufunguo wa Masjid al-Aqsa. Akaja Umar ibn al-Khattab yeye mwenyewe akiwa amepanda punda wake na kijana wake. Jamaa wanasubiri jeshi, jamaa wanasubiri marekebu, wanasubiri escort ya Amirul Mu'minin, wanasubiri, wanadhani kwamba atakuja katika jeshi likiwa kubwa. Mara wakitahamaka ni mtu amekuja katika, amepanda punda pamoja na kijana wake. Ya subhanallah, hadha huwa alislam. Na huu ndio Uislamu ambao uliowaletea izza, na huu ndio Uislamu ambao umewapa at-tamkin fil ardh, tawadhu lillahi jalla wa ala. Akaingia Umar ibn al-Khattab ila Bait al-Maqdis fatasallama mafatiha Bait al-Maqdis radiyallahu anhu wa ardhah. Na huo ni katika utawala wake mwaka 15 Hijria. Karudi tena Bait al-Maqdis baada ya istikana ya Waislamu, baada ya dhaaf al-muslimin, baada ya dhilla ya Waislamu, karudi tena fi aidi dhalama, fi aidi al-mushrikin wal-kafara. Faqama Salahuddin al-Ayyubi Fi dawla al-Ayyubiyya akaja naye akaikomboa tena Masjid al-Aqsa, Bait al-Maqdis, akairudisha katika mikono ya Waislamu. Punde si punde tarehe ikasongea mbele, famarra ala almuslimina usurun ba'da usur, zikapita zama zingine kwa Waislamu, zama ambazo zikawafanya Waislamu marru fi marahili ad-dha'fi walistikana wadhulla, wakawa katika hali ya unyonge, Waislamu wakadhoofika, Waislamu wakarudi chini, liasbabin shatta, sababu mbalimbali, la yattasi'u al-maqam libayaniha. Membari hii na wakati huu wa Ijumaa hautoshelei kuelezea malladhi adda bilmuslimina ila hadhihi almakana, kitu gani kiliwapelekea Waislamu wakaipoteza tena Bait al-Maqdis baada ya kuwa imekombolewa na Salahuddin al-Ayyubi.